Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Karibuni kwa wakati mwingine Al-Shifaa Online TV katika kipindi cha Angaza. Jina langu litasalia kuwa Ramadhan Abdalla. Nimesimama upande huu wa pili kuhakikisha kwamba shughuli hii inakwenda salama kabisa. Na imani kwamba wengi wanaofuatilia kipindi hichi wamezoea kumuona dada yangu Misharun, lakini leo kwa sababu zisizoepukika hatuko naye, lakini nimeweza kusimama na kuivaa kofia yake ili kuhakikisha kwamba shughuli ya Angaza na mambo mbalimbali tunazidi kuiangazia. Mimi leo studioni nimekuletea mgeni ambaye ni Dr. Zubeir Mohamed, mkaazi wa mjini hapa Mombasa, ambaye ana mengi ya kutujuza hususan katika masuala ya tiba ya kiasili. Lakini nisiwe mwingi wa maneno, niweze kumpatia nafasi na yeye aweze japo kujitambulisha. Naam, karibu ndugu yangu.
Shukran sana Bwana Ramadhan.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Dr. Zubeir Muhammad, nipo maeneo ya Makadara, tupo na senta yetu pale hapa Shigog Mall opposite Central Police Station. Tunapatikana pale na tunafanya kazi zetu zote pale kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi. Masaa huwa ni kuanzia saa 3:30 mpaka saa 10:30 ama saa 11 inshallah.
Naam, na imani kwamba mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV umeweza kumfahamu mgeni tulio naye studioni. Na imani kwamba introduction yake imekuwa fupi lakini ya kueleweka. Nitachukua nafasi kuendelea kukutambulisha kwa Dr. Zubeir Muhammad, kwa sababu wale wasiojua ambao wanamuona leo, Dr. Zubeir Muhammad ana historia nyingine ya kuhuzunisha mno, kwa sababu ni kati ya watu ambao wameugua kwa muda mrefu. Imefika kiwango cha kwamba pia kutembea alikuwa hawezi kutembea, yani alikuwa hawezi kufanya jambo lolote, alikuwa ni mtu wa kuhudumiwa kitandani, lakini Mwenyezi Mungu akaweza kumsaidia mpaka leo tunavyozungumza, naye ni daktari anatibu watu wengine ili kupata nguvu za kukabiliana na maisha. Mimi nimeweza kutafuta video moja yake ili wewe mtazamaji uweze kupata sura kamili ya Dr. Zubeir Mohamed. Hii video yangu labda itakuwa ni tata kwako kwa sababu ni video ambayo nimeweza kuichukua mahali na iko na picha zingine ambazo labda huenda zikakupatia mshtuko, lakini mimi nakuarifu na mapema, si picha mbaya vile. Angalia tu, nimeweza kutenga sehemu ambayo najua ukiangalia haitokuharibia siku, na nimeweza kuileta video hii ili uweze kupata picha kamili ya Dr. Zubeir Muhammad. Nitamwelekeza mwelekezaji wangu aweze kuicheza video hiyo ili uweze kuiona. Naam, producer wangu, nimekupatia nafasi uonyeshe watazamaji.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zubeir Muhammad Hassan. Mimi ni mkazi wa Mombasa. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya jana usiku kutoa baadhi ya picha na maelezo na nukuu ama zile screenshots ambazo nilizitumana katika group tofauti tofauti za Facebook miaka takriban 4 ya nyuma nilipokuwa katika hali mahututi ya maradhi, bas kuna baadhi ya ndugu wameniomba kwamba nirekodi audio hii ili iweze kufaidisha ama kustafidisha watu wengine insha Allah.
Naam, mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV, nina imani kwamba umeweza kuiona video hiyo fupi ikiweza kuelezea kwa uchache Dr. Zubeir ametoka wapi katika safari yake ya kuugua kwa muda mrefu mpaka hivi tunavyozungumza leo tuko naye studioni. Naweza sema kati ya sababu ambazo zimenifanya kuweza kumtafuta ndugu yangu huyu ni kuona kwamba halikuwa katika hali gani na hivi tunavyozungumza yuko katika hali gani, na je, ni funzo gani ambalo alipata kupitia hali aliyokuwa nayo, na leo hii Ana kipi cha kuwaambia ndugu zetu ambao labda wako kitandani saizi, wamekata tamaa, wanaona kwamba maisha yameisha, wanaona kwamba kesho ama kesho kutwa huenda wakapelekwa kaburini. Ndugu yetu yuko hapa, atatueleza mengi. Naam, Dr. Zuberi, sasa pole kwanza, nianze kukupatia pole kwa kipindi kigumu ambacho ulikipitia.
Ndiyo.
Mimi nina imani kwamba umekuwa kama sababu ya watu wengine pale nje kuamini kwamba ni kipindi tu wa kila mwanadamu anaweza kupatiwa mtihani na Mungu, na ni kipindi ambacho huwa kina wakati wake pia ukaisha.
Naam. Ndiyo.
Dr. Zuberi, nataka unieleze hasa ilikuwaje kuwaje mpaka ikafika kiwango cha kwamba kutembea hauwezi.
Naam. Naam, mashallah. Vizuri sana, nashukuru sana. Ni kitu ambacho mwanadamu yoyote katika maisha yake ambapo yuko katika hali halisi hawezi kwanza kufikiria. Jambo la kwanza, nilikuwa niko vizuri kabisa, sijawahi kuugua katika siku zangu za kimaisha. Nilikuwa niko active sana, nahudhuria gym, nafanya mazoezi tofauti tofauti. Safari ilianza tu baada ya muda kidogo, mguu wangu wa kulia kuanza kuhisi ganzi. Ganzi ilianza kwenye mguu wa kulia na vidole vyake. Basi nikafanya utafiti wangu zaidi, nikaenda hospitali ya hospitals, nikaenda pale Afya First kwanza, nikafanywa x-rays, wakanipima kila kitu, wakasema kila kitu iko sawa. Sikutosheka, ganzi ikawa inaanza kupanda, inafika kwenye kiuno, na huku kidogo kidogo vidole vya chini ya mguu vinaanza kutoa ishara za kama moto vile, na vile vile kukawa kuna kama sindano zinadunga kwenye sehemu za miguu yangu. Nikapima hospital vizuri, wakaniambia kwamba wewe hauna lolote, uko sawa kabisa. Sikutosheka hapo, basi maneno yakawa ni mengi, tukasema wacha inshallah, madamu tumelelewa katika mazingira ya kidini, tuanze kufanya visomo vya ruqya. Basi tukaanza kusoma ruqya, alhamdulillah tumekwenda kwa mashekhe muhimu ambao wanajulikana Mombasa, mfano Sheikh Khalid aliyepo Majengo Kingorani, mfano Sheikh Adam ambaye yuko Bondeni. Tukaenda kwa mashekhe tofauti tofauti, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga na mimi nazidi kulemewa na maradhi. Ikawa sasa mguu wa pili nao kushoto umeshashika, na punde si punde naanza kuhisi kwamba naanza kukosa balance ya kutembea. Katika wiki moja mpaka wiki moja unusu mimi hatua zangu zikawa hazipatikani vizuri.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba haya maradhi yalikuja kwa haraka sana.
Maradhi yalikuja kiasi ya siku 3 mpaka wiki, mimi hali yangu mzima imebadilika. Yaani mtu aliyeniona jana akiambiwa mimi ni mgonjwa haamini, na mtu aliyeniona leo akioniona ile hali yangu nilio anajua mtu haponi tena. Yaani ilikuwa ni hali kama ya mchanganyiko.
Kwa hiyo ilianza kwa miguu ikaenda kwa mwili mzima ama
Ilianza kwenye miguu ya kushoto, ikaja mguu wa kulia, ikaja mpaka kwenye kiuno changu na katikati ya back yangu, baina upper part na lower part, hapo katikati ikamalizikia hapo.
kwa kulia?
Ikawa sasa sehemu yangu ya chini yote haifanyi kazi. Kupooza kwamba kwa ishara kwamba muscles zinaanza kupungua zenyewe automatic, na nguvu ya kusimama sina, na nguvu ya kuvuta kunyanyua hatua hamna, na huku polepole haja kubwa na haja ndogo zikaanza kufunga kwa wakati huo.
Kwa hiyo katika kipindi chako cha kuugua ndani ya muda mchache, naweza sema uliangaliliwa kila sehemu ukapelekwa ili watu wajue labda ni kitu gani ambacho kinakusumbua, lakini madaktari walisema hakuna kitu. Ukafanya visomo, labda visomo hivi vilikuwa ni vyenye kukupatia nafuu ama hali ilikuwa inazidi kuwa nzito kiupande wako?
Bwana Ramadhani, kusema la haki, kama nilivyotangulia kukwambia, kadri visomo vilikuwa vinasomwa na hali inazidi kuwa mbaya zaidi, kiasi ya kuwa dadangu akaniambia sasa cha kufanya cha msingi, kuna madaktari wanakuja sehemu za Pandya Hospital, wanatoka India, rush mara moja uende ukapimwe uangaliwe kuna tatizo gani. Maanake ilikuwa ni hali ya mtafaruku, familia mzima, mimi mwenyewe hatuelewani, maanake ni kitu ambacho cha kushangaza kwa ufupi. Nikakimbizwa Pandya, ilikuwa madaktari wameingia kutoka Shalby Hospital, area moja ya India inaitwa Ahmedabad. Wakaja wakaniambia huyu lazima afanywe MRI wakati huu huu usiku. Maanake nilipomaliza kuwaona ilikuwa karibu saa 12:30 maghrib tena. Ikawa MRI mpaka nipige daktari privately aje anione. Alivyokuja daktari kuja kunifanyia zile MRI, akanifanyia sehemu ya ubongo, kwenye shingo na uti wa mgongo wote. Basi majibu pale pale akatoka akasema kwamba huyo mtu ako na tumor Yaani ako na nyama ambalo liko ndani kabisa ya uti wa mgongo. Hiyo nyama ndio imeweza kufinyilia nerves, imepress zile nerves zake, imemsababishia kutoweza kuwa katika hali yake ya kawaida.
Mtazamaji, na imani kwamba ni kati ya historia moja ambayo inagusa mno kuona ndugu yetu alipitia kipindi kigumu ambacho anaweza kukieleza kwa sasa. Nikupatie pia nafasi wewe pale nyumbani, wewe mtazamaji ambaye unatuangalia, endapo labda una kitu chochote ambacho ungependa kukijua kutoka kwa Dr. Zubeir Muhammad, basi kuwa mwenye kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 075344 alafu 999. Narudia tena 0753444999. Pia pale kwenye screen yangu nimeweza kuiandika nambari hiyo, unaweza ukatupigia moja kwa moja kama uko na swali ama kama unataka kumpatia pole Dr. Zubeir, ama kuna kitu chochote ambacho ungependa kuchangia katika kipindi chetu cha Angaza, nasi tunakupatia nafasi hiyo ya moja kwa moja. Na pia fahamu kwamba tuko live kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Dr. Zubeir,
Naam.
ushaenda Pandia, umeambiwa sasa kwamba kuna nyama ambayo imejificha kwenye uti wako wa mgongo.
Ndiyo.
Hatua zipi ambazo zilichukuliwa?
Naam, pale pale wakasema lazima ufunge safari uende mji wa India haraka iwezekanavyo ili upate matibabu ya zaidi. Basi alhamdulillah tukashirikiana kifamily mara moja, nikasafirishwa katika siku mbili tatu, nikaenda zangu India. Na nilipofika India wakati huo karibu na Maghrib, wakanipeleka moja kwa moja mpaka katika utafiti tena zaidi. Zile ripoti zangu nimekuja nazo kutoka Kenya, wakasema sisi hatuzikubali mpaka tukufanyie sisi wenyewe uchunguzi wetu na tujue kilichosababisha kiko ni kama vile kilivyoandikwa hapa ama ni tofauti. Basi wakanifanyia hao pia MRI na kila kitu, wakanifanyia test zote, wakapata kwamba wao ni vile vile kuna hiyo mfuro ambapo ni nyama iko ndani ya spinal cord na imefinyilia nerves vibaya sana. Basi mimi fikra zangu nilikuwa najua watu wanaenda zao India, wanapata matibabu, wanarudi zao wakiwa katika hali ikiwa nzuri. Lakini pale pale wakasema leo tuna kikao cha dharura, tunataka tukuone sote tuzungumze.
Kwanza kabla nikupeleke huko, baada ya kuona kwamba ulikuwa binadamu wa kawaida, unatembea, unafanya shughuli zako kila leo, unaenda gym, katika kipindi hichi ambacho ulikuwa tayari ushaanza kuparalyze, uweze kuenua wala kupiga hatua yoyote, fikira zako hasa mpaka ufike India zilikuwa zinaongea vitu vingapi?
Naam. Wallahi kusema la haki ni jambo ambalo ndilo linaloshangaza watu wengi. Manake imani yangu ilikuwa iko juu. Nilikuwa nimesema hii ugonjwa sijui imekuja vipi na sijui itamalizika vipi. Lakini nilikuwa na imani kubwa kabisa kwamba nitapoa. Vipi nitapoa, lini nitapoa, itakuwa vipi, ilikuwa si kazi yangu, lakini nilikuwa na imani madamu mimi sikuwa na history ya ugonjwa kifikra zangu wakati kama huo, na hili jambo limekuja ghafla, basi nililikubali, nikalipokea kwa mikono miwili, moyo wangu moja kwa moja ukamwelekea Mola wangu nikisema kwamba hii hali wewe ndio umeileta na hii hali wewe ndio utakayoiondosha.
Kwa hiyo haukuwa na fikra potofu zozote ile kwamba labda mimi nishamaliza siku zangu?
Sikuwa na fikra yoyote. Manake nitakwambia kitu moja, Bwana Ramadhani, ukiwa mgonjwa wallahi ndio wakati mgumu sana na maisha ya mwanadamu.
Naam, naam, naam.
Wajua kuzungumza ni rahisi, lakini hali halisi inapokuwa imekufikia, kukabiliana nayo na kupata yani suluhisho mwafaka, basi inategemea imani ya hali ya juu kabisa. Kwa sababu hapo watakuja watu wakaupatia mashauri tofauti tofauti. Kuna watu watakuja kukuambia kwamba wewe bwana umerogwa, wewe bwana una jini, wewe bwana kulingana na hali yako ya kimaisha ni mzuri, maanake alhamdulillah niko sina matatizo yote, bwana wewe ni hasad hizi, yani na wengine na wengine na wengine. Sasa kitu cha msingi mimi niliwaambia familia yangu, maanake wakati niliposhikwa na maradhi nilikuwa na miaka 40 kamili. Nikawaambia familia yangu kwamba hii ni sunna ya Bwana Mtume sallam. Bwana Mtume sallam alipofika miaka 40 kamili ndio wakati alipewa misukosuko na mitihani pamoja na kupewa na utume. Na mimi hii hali imenijia katika miaka kama hii. Siko radhi leo mtu yoyote akienda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwamba aitafute shifa kwa ajili yangu mimi. Ile wakati nimekuwa mpaka miaka 40 nilienjoy alhamdulillah, na hii wakati lazima niikubali na nina hakika mimi nitapoa.
Naam, sasa tupeleke moja kwa moja mpaka India. Umefika India, madaktari wanakuambia tuko na kikao cha dharura.
Uliambiwa vitu gani pale?
Basi siku hiyo nimeketi, alhamdulillah, nilikuwa mimi na mkwe wangu ambapo walimoa msichana wangu wa kwanza, mtoto wa dadangu. Madaktari karibu watu 7 mpaka 9 walikuja wakijitambulisha mmoja mmoja. Kama nilivyokuambia, fikra yangu mimi nilikuwa najua nenda zangu India, labda nitafanyiwa operation ama matibabu, nitarudi zangu nikiwa niko hali yangu, matumaini hayo nitamaliza.
Ulikuwa na matumaini ya kwamba nitamaliza na nitarudi.
Yes.
Yes.
Sasa kuja naona kwanza, yani wajua waweza kusoma kutoka katika sura za watu kama walikuwa wakiwa wametatizika wote. Sasa mimi nikasema bismillah, hapa kuna jambo lingine ambalo si la kawaida kifikra zangu mimi. Kwa hivyo akaja, kulikuwa na yule specialist wa uti wa mgongo, kulikuwa na physician, kulikuwa na yule mtu wa kupoteza fahamu na wengine na wengine tena. Akaanza yule mtu wa kupoteza fahamu, akasema hii operation yako kwa sababu nyama yako iko ndani ya uti wa mgongo, mpaka tutoe biopsy, tutoe specimen, tuende tukapime, tuone mfuro huu. Mifuro ni aina mbili, either ni cancer ama sio cancer. It's either cancer tumor ama non cancer tumor. Tukipima tukipata ni cancer, direct tunaanza masala ya chemotherapy ya cancer. Tukipata huu mfuro sio wa cancer, basi tutajua namna gani ya kuanza matibabu yake. Kwa hivyo akanambia itabidi ulalishwe na tumbo na mgongo ukiwa juu. Itachukua karibu masaa 9 mpaka 12. Kwa hivyo katika masaa kama haya, kemikali tutakazotumia katika kupoteza fahamu na mpaka kuja kupata fahamu zinaweza kuathiri macho yako. Kwenye 60% to 100% ima jicho moja ama macho mawili yanaweza kuwa kipofu. Kwa hivyo hii hali lazima upate kuielewa. Tutakuelewesha upate kujua kitu kitachotokezea baada ya operation. Akaja yule mwingine akanambia, physician akanambia, bwana, lazima tugandishe damu yako. Sehemu yako ya chini na sehemu yako ya juu isipate kupanda, tufanye operation. Baada ya operation kufanya reversible ya hii damu kutembea tena 60% to 100% inaweza kukubali ama inaweza kukataa. Kwa hivyo baada ya operation mguu mmoja ama miguu yote miwili unaweza kupata kupooza maisha yako yote, usiweze kutembea tena. Akaja yule mwenyewe spine specialist akanambia, kwa sababu naenda kuchokora chokora, ni katika hali ya pata potea, na naambia viwazi, katika hali ya kutoa hicho kinyama ndani ya uti wako wa mgongo, kuna mishipa muhimu sana ambayo yameshikana na spinal cord yako uti wako wa mgongo. Kwa hivyo accidentally tuweza tukaikata kwa bahati mbaya. Mshipa wa kwanza ni mshipa haja kubwa, tuweza tukaukata, itabidi baada ya operation tukufunge mfuko, haja yako yote kubwa ufanye katika sehemu yako ya nje. Na jambo la pili, kuna haja yako ndogo uenda pia mshipa katika, itabidi tukufunge mfuko, utakuwa unapata haja yako ndogo kwa nje ya kiwiliwili chako. Na ya tatu ambayo ni ya mwisho, tunaweza kukata mshipa wa nguvu za kiume. Kwa hivyo wewe katika maisha yako yote utakayobakia, itabidi uketi na wake zako kama mfano wa ndugu vile. Kusema la haki, haya yalikuwa ni mazito sana kwangu.
Na uliyapokeaje ulipoambiwa hayo yote?
Mimi moja kwa moja niliwaambia kwamba nina imani juu ya Mola wangu. Nyinyi nyote ni makhluk, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Nahitaji muda niende nikaombe Mwenyezi Mungu. Nipeni siku 3 peke yake. Ikiwa imani yangu imenipa mtanifanyia operation, nitawajibu mtakuja kunifanyia operation. Ikiwa imani yangu imeniambia nisifanye operation, basi mimi sina haja ya operation. Wale madaktari wakaanza kuangaliana wakimwambia yule mtoto dadangu kwamba huyu mzee kidogo akili yake imeruka.
Imeruka.
Kulingana na nini? Tumbo langu lilikuwa limefura mpaka huku, sipati haja kubwa, sipati haja ndogo, zote zimefunga, lakini appetite ipo. Wakasema mtu akiwa katika hali kama hii msimsikize tena mawazo yake, maana akili yake haifanyi kazi. Yule mtoto dadangu akasema la, huyu akili yake inafanya kazi 24 hours. Maana pale nilipofanywa ile MRI, walipoona ile black spot, yani inaonyesha ile mfuro, yule daktari alishangaa akasema mfuro ni mkubwa sana, ni chuma ni kubwa sana. Na hapo anasema basi ikiwa wewe umetoka kwenu Afrika, hujaomba, umekuja mpaka India ndio ataka uombe sasa, mbona ukuomba kutoka kwenu? Nikamwambia mimi nimekuja hapa nikitarajia mtanitibu nitarudi zangu, lakini leo niko radhi nife katika hali yangu hii. Maana ameniambia wewe hivi sasa kidney zako, heart yako, liver yako, kutokamana na gesi uliokuwa nao ndani ya tumbo, kwa sababu upate haja kubwa wala choo, vitu vya ndani hapa mpaka kesho asubuhi vinaweza kuwa vitaungua vyote. Kwa hivyo wewe sign hapa, si hutaki kufanya operation, ikiwa lolote litakalotokezea ni juu yako wewe mwenyewe. Kusema la haki, nilimleta Mola wangu mbele, ndio nikawakanusha, nikawaambia nyote nyinyi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Mimi nina imani nitainuka na nitaishi na nitakuwa katika hali yangu nzuri. Wakasema hilo halitowezekana kabisa, kwa hivyo wewe tutilie saini hapa na sisi tunaondoka. Wananiuliza zaidi mara tatu, wakaniambia nitukupe time one au ufikirie. Nikamwambia mimi sitakufikiria, nimewaambia tu kwamba nipeni muda nifanye ni maombi yangu, nimlekee Mola wangu, kile nitakachoamua ndicho nitakachowajibu. Na nikawakanusha. Na hapo hapo usiku huo huo nilituma, alhamdulillah, naambia mitandao ukiitumia kwa njia ya kheri itakuwa ni kheri juu yako. Alhamdulillah, nilikuwa na fikra mimi ya masala ya tabligh na mambo ya dawa. Zile misikiti zote ambazo nilikuwa nimeshawahi kuingia kwa ajili ya kufanya fikra ya dini na kutoa mawaidha, nikatuma kwa nchi tofauti tofauti. Nikamwambia leo ni Alhamisi, najua katika misikiti yote mnakutana, kesho ni Ijumaa, naomba mnifanyie dua sote sisi kwa sauti moja, tuwakanusha makhluku ambao hawawezi kufanya kitu, mfanyaji ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nikaweka katika Mombasa toa donge, nikapeleka kila mahali nilipo, hata katika YouTube yangu utaiona nimeisambaza. Kwa hivyo pale pale siku ya Ijumaa, alhamdulillah, ile misikiti ilikuwa haifanyi dua pia. Kuna misikiti ya baadhi ya fikra tofauti tofauti, kama msikiti wa Masjid Ibrahim Sheikh Yusuf Abdu akanifanyia dua kubwa sana. Katika msikiti wa Tanzania Nuruddin Kishki pia alipata salama, akanifanyia dua kubwa sana. Kwa hivyo mimi siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi na Jumapili, kulingana ile hali ilikuwa na uzito ilikuwa, miguu inatoka moto, nina mdungo, sipati haja kubwa, sipati haja ndogo, na kuna sehemu zangu ambazo ni za siri zimefura majipu, usaha na damu inatoka kwa mfereji. Ilikuwa ni hali ngumu kabisa. Kwa hivyo nikawa natawadha, naingia usiku kuswali, namlekea Mola wangu. Hapo hapo ishara ya kwanza zile majipu zikaanza kupasuka zenyewe. Jambo la pili, usiku ule ule haja kubwa na haja ndogo ikaanza kutoka bila kuzuia.
Zuia hapo hapo ndugu yangu Dr. Zubeir. Mtazamaji, na imani kwamba kama umeifuatilia ama unazidi kukifuatilia kisa cha Dr. Zubeir, basi moja kwa moja itakuwa ni kisa ambacho kinakupatia huzuni mkubwa sana kuona kwamba ndugu yetu amepitia safari ngumu ya kutafuta matibabu ya yale maradhi ambayo yalitoka mahali ambapo hapakujulikana, lakini mwisho wa siku bado akawa anavunjwa moyo na madaktari waliokuwa wamekwenda kutafuta matibabu. Lakini alisimama kwa kauli ya Mola na akasema kwamba mimi matumaini niko nayo, akatafuta maombi mbalimbali. Na imani kwamba hii ni sehemu moja ambayo kila mmoja anaweza itumia katika maisha yake. Unapofikwa na jambo, basi si kukimbilia sehemu zisizokuwa za maana kwako. Mungu yeye ndiye alituumba, yeye ndiye anawezesha kila kitu, na imani kwamba ukimkimbilia kama alivyo Dr. Zubeir alivyomkimbilia, na imani kwamba sahali iliweza kupatikana. Dr. Zubeir, hii operation baada ya kwamba sasa dua zimefanywa ilichukua muda gani, na baada ya kufanywa, je, kuna athari zozote ambazo ulizipata?
Naam. Ndio. Sasa baada ya ile haja kubwa na ndogo kufunguka, moto na maumivu yakawa yamebaki pale pale, yameanza kidogo kupungua. So siku ya kwanza, siku ya pili ni siku ya tatu, yule daktari alikuwa anaitwa Dr. Viral Shah kutoka Shalby Hospital India. Ilikuwa wakati wa magharibi, amekuja kwangu, niko juu ya kitanda, nakumbuka nimeshika tasbih nafuta, nafanya dhikri. Bado niko katika hali ile ile. Sema kidogo nafuu umekuja, haja na kubwa na ndogo inaweza kupatikana, lakini moto katika mguu, kudungwa na miguu, na miguu imekuwa sasa ni mizito, siwezi kabisa kuibeba. Kiasi ya kuwa kuketi namna hii nilikuwa siwezi. Subhanallah, huku kuketi ndugu zangu, yani tuwafaa tushukuru, maanake unaweza kuketi hivi ukidhani kwamba umeketi, lakini kumbe uko chini. Yani nilikuwa sina pia balance ya kuketi, na siwezi kuketi mpaka niinuliwe na watu watatu, mmoja ashike sehemu ya juu, sehemu ya katikati na mwisho. Na nilikuwa wakati huo, wanaonijua zamani, nilikuwa na uzani wa kilo 128. Nilikuwa ni mnene sana ajabu. So alipokuja siku ya tatu ninafanya dhikri, akaniuliza hiyo umeshika ni nini? Naambia hii ni tasbih. Inatumika kwa ajili ya nini? Naambia hii ni kifaa tunatumia kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu. Basi yule daktari nikamwona mwenyewe anaanza kulia kwa machozi kabisa. Namuuliza unalizwa na kitu gani? Aniambia wagonjwa wanatoka katika sehemu tofauti tofauti ya nchi ya ulimwengu mzima kuja hapa, sisi tunawatibu, lakini wewe mtu wa kwanza kuja kutufundisha sisi kazi zetu. Kauliza kwa nini? Akasema juzi siku 4-5 za nyuma, kama wewe hungelibishana na sisi, hungetu challenge, mimi ningelikupasua mgongo wako.
Ningelikufanya wewe ungelikuwa boga juu ya kitanda for the rest of your life, kwa maisha yako yote, na mimi ningelijuta maisha yangu yote. Namuuliza kwa nini? Ananiambia mimi nakueleza ukweli, hii ishu yako haifai operation kabisa. Na ndio mimi nakwambia umetupatia funzo kwamba watu wakija huku tusiwakimbize kuwafanyia operation, tuketi na wao tuwasikilize pia wao, na tuketi tufanye utafiti zaidi. Wakani diagnose na maradhi inaitwa transverse myelitis, yani ni maradhi ambapo ukiyatafuta katika YouTube, maana nilikuwa nikisoma sana, unaweza, kuna visa vingi nimevisoma nimeviona, yani mtoto ametoka na wenzake wanaenda trip, katikati ya trip mtu amefika pale mahali kushuka hawezi tena, viungo vyake vyote vimekata, yani haikupi notice.
Mhm. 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 Mhm.
It's a very rare disease, yani ni ugonjwa uko very rare.
Mhm.
Though sasa ukiangalia, maanake by that time nilifanya utafiti pia katika hospitali nikapata ni tuseme ni kama 10%, lakini sasa umefikiria almost 40-50% ushaenea kwa wingi, yani unapoza viungo vyako bila notice ya kitu cha aina yote.
Mhm.
Na wao ndo wakasema hii tiba yake hivi sasa hatuna tutakachokupatia hapa, ila wewe tupatie painkillers ule, na huyo Mungu wako aliyokusaidia wewe tusikurarue mgongo wako, endelea kuomba Mungu, miracles do happen, lakini ukweli wewe utaendelea kubaki katika kitanda mpaka wakati wako utamalizika.
Mgongo. Kwa hiyo hakufanyiwa operation.
Sikufanyia operation, na ndio ilikuwa ni kesi ya mwanzo ndani ya hiyo hospitali mzima, madaktari wote wakashangaa.
Na wajua Mwenyezi Mungu ana maajabu kwa kweli, ukimuomba majibu yake ni kama hayo ambayo yalijitokeza kiupande wako.
Naam.
Na baada sasa kwamba wamekupatia hiyo fursa ya kwamba tunakupatia dawa uzidi kujisikiza mpaka pale utakapo, ulichukua muda gani labda mpaka hali ziliporudi kikawaida?
Okay, niliketi India mwezi mmoja, mimi mwenyewe niliwaambia basi wacheni, madamu hali ni hii na washamfanya makisio hayo, sina haraka kurudi Kenya.
Mhm.
Niliketi India private, nikatumia zile painkiller zao, huku nikifanya maombi kwa Mwenyezi Mungu na nikimlekea Mola wangu.
Mhm. Mhm.
Mambo ya haraka haraka yalionijia, nikatoa sadaka. Alhamdulillah, kuna baadhi ya misikiti niko ni baina yangu na Mola wangu, lakini najaribu kuwafahamisha tu yale misikiti ya Likoni ambayo hakuna umeme, nikajaribu kununua majerikeni ya mafuta ya taa, misikiti zikawashwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pale kuna ofisi yangu nilikuwa nafanya zamani na deal na mambo properties, nikatoa mfereji nje, ndoo ya maji, watu wakawa wanapita kunywa maji.
Mhm.
Yani yale mambo ya kheri yalionijia katika fikra zangu nikajaribu kuyafanya kwa wingi, huku nikiwa na matumaini kamili.
Mhm.
Kulikuwa kuna sauti fulani inaniambia haya yatakuja kumalizika tu, usijali juu ya hili jambo, yani kimimi katika imani yangu. So niliporudi Mombasa nikawa katika hali ya kuomba, ndo fikra ikanijia, ni kama tuseme ni ndoto kama si ndoto, maanake sikumbuki kama nilikuwa nimelala wala sikumbuki kama nilikuwa niko macho.
Imani yako.
Yani ikanijia tu fikra, Zubair, wewe unafahamu masala ya hijama, maanake hii hijama matibabu ambayo natibu watu katika hizo safari.
Subiri kwanza.
No,
Ulipotoka India baada ya huu mwezi, ulikuwa ushaanza kutembea ama ulikuja bado?
hakuna hata katika ile video clip utaona natembezwa na magongo.
Yes, yes.
Nilikuja nikaketi takriban miezi mitatu mpaka 4, nikaa niko nyumbani tu, nabebwa na kiti, napandishwa, maana nilikuwa naishi nyumba ya ghorofa, wananibeba watu wanne na kiti wanapandisha juu, na asubuhi natolewa kwenye jua na iko kwa karibu na jua, napigwa na jua, basi maanake niliambiwa hakuna tena matibabu mengine.
Mhm. Yes. Mhm. Naam, sasa tuje hapa moja kwa moja kwenye hijama. Mtazamaji, na imani kwamba kufikia sasa umeweza kumfahamu hasa Dr. Zuberi alikotoka mpaka hapa tulipo naye. Kwa ashasimama katika hali ya kwamba labda atafanyiwa upasuaji, lakini mwisho wa siku upasuaji haukufanywa na hali yake ilizidi kuwa nzuri. Hivi tunavyozungumza, Dr. Zubeir ni mtibabu ama tunaweza sema ni daktari hususan wa mambo ya kiasili pale Siha Center, na ni mtu ambaye anashughulika na haya maswali ya hijama. Sasa nataka tuzungumzie hasa hili wazo la hijama lilikujaje?
Naam, vizuri sana.
Naam, naam.
Kama nilivyotangulia kuambia katika ile pita pita yangu sana, kuna wakati ulikwenda sehemu za Thailand, na katika sehemu kama hizo wale ndugu ambao tulikuwa tuko nao wengi, 90% walikuwa wanafanya hizi issue za hijama.
Mhm. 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 Mhm.
So nikachukua interest, nikawa private time yangu yote mimi naenda kwao, naenda kusoma masala ya hijama, na kule walikuwa wanaita Thai massage, yani kuna massage special ya Kithailand wanaita Thai, kufungua mishipa na kunyorosha.
Mhm. Mhm.
So nilitumia wakati wangu mwingi nikiwa na interest, na tangu na hapo pia nilikuwa ni kitu ambacho kiko ndani ya damu yangu. Na pia ukifanya uchunguzi ambao nimekuja kujua baadaye, katika vizazi vyetu na mababu na mabibi pia walikuwa katika laini hiyo hiyo matibabu. Maana kuna bwana mmoja alikuja akanishangaza, bwana mimi mtu fulani fulani wako namjua, ilikuwa kazi zake ni hizi hizi. Na nilipokuja kuulizia katika wazazi, mara yangu wazazi wangu washafariki, nikaja nikaambiwa ni kweli. Kwa hivyo ni kama ni kitu kilikuwa ndani ya family, lakini kilikuwa kimejificha kwa njia moja au nyingine. Na mimi hasa baada ya kujua nikawa nawafanyia sana sana wake zangu nyumbani, watoto pamoja na wale watu ambao ninaosafiri nao. Katika grupu nzima la watu 40, mimi kazi yangu ilikuwa ni kuwafanyia Thai massage na wengine nikiwafanyia hijama. So ikawa nimechukua interest, lakini ni private, sijaiweka kama ni kazi.
Na
So baada ya kufikiria na fikra ikanijia nifanye hili jambo, ndio nikatafuta watu, nikasaka watu. Kuna mwanamke mmoja akaniambia kuna kijana mwingine ni mzuri sana masala ya hijama. So tukampata huyo kijana, lakini katika kuja kunitibu tulichukua muda wa karibu miezi 3 na yeye. Mwisho yeye aliniambia bwana mimi, maana alikuwa anamlipa, lakini akaniambia bwana mimi nimechoka kukutibu, kwa sababu leo nikikutibu kesho naja kukupata uko vibaya zaidi ya pale jana nilipokutibu. Sijui umeelewa. Yaani ilifika wakati yule mwenye kutibu anachoka, wewe mtibiwa hujachoka na kutibiwa.
Nakuelewa. Hujachoka.
Hasa mpaka alikuwa sengine nikilia. Unajua ni kitu kinaumiza moyo sana. Mtu ukiwa mgonjwa, yani kama wewe huna imani za ukipewa haja ukiambiwa kunywa utapoa, utakunywa tu. Yaani kitu nilichoona kujifunza kwanza ni kwamba hawa matabibu yani wanatake advantage, si wote, juu ya ile hali ya yule mgonjwa. Japokuwa huyu nilikuwa naye alikuwa akinitibu na roho safi kabisa, lakini wengi wao wanatake advantage kwamba wanaiprolong ama wanafanya ile jambo ni refu ili ipatikane maslahi ya kiulimwengu.
Inakuwa refu.
Kwa hivyo mimi nikaweka azma, yule kijana anitibu, naomba mimi inshallah mimi najua nitapoa. Mimi nazungumza hapo lakini sijaweza hata kusimama. Naambia tukipoa nataka tufungue kituo. Inshallah kwa yule mwenye uwezo atakuja atatibiwa, kwa yule ambaye hana uwezo na tumechunguza hana kweli uwezo, vile vile atatibiwa. Kwa sababu mimi leo nafahamu na najua kile wanachokipitia hivi sasa. Kwa sababu mimi ilifika wakati katika matibabu yangu, ndugu zangu, siwafichi, kila wiki ya mwisho ya mwezi natumia takriban 100,000 ya Kenya.
Kila mwezi.
Kila wiki moja ya mwisho ya mwezi. Kwa sababu naenda mpaka Malindi, kuna bwana alikuwa ni from France, anaitwa Daudi, mashallah, very good man.
Yes.
Alikuwa ananifungua hiyo mishipa, ambapo pia alhamdulillah nimepata ujuzi pia wa ziada zaidi kutoka kwake yeye. Kwa sababu mimi ninapotibu mgonjwa, mfano bwana Ramadhani kikushika mkono ile ukisema maana tiba ya acupressure ni tiba ya kilio kwa ufupi. Kama wewe si mzima utalia tu, ama utakuwa katika hali ambapo hujielewi kwa ufupi. Ndio unapata matibabu, ndio unatibika sasa hivyo. Maana alhamdulillah mpaka sasa nimetibu zaidi ya wagonjwa 2000. Mwaka 2004, 2005, 2006 tulianza mpaka hivi sasa almost 2000 patients. Na nashukuru Mungu mimi yani nazunguka sehemu nyingi sana. Hata ukiangalia katika mitandao yangu ya kijamii, Facebook, Instagram, utaona nafika Dubai, nafika Tanzania, naenda Uganda na sehemu nyingine nyingi sana. Nairobi pia kila mara kuna wagonjwa ambao naenda kuwazuru. Kwa ufupi akawa yeye ndo amenishikilia na huyo bwana mmoja wa Malindi. Katika kiasi cha miezi 6 hijama binadamu kamilifu anafaa afanye mara moja kwa mwaka ama mara mbili. Lakini mimi nilikuwa nafanya kila wiki, nafanya. Natoa zile sumu zilizokuwa ndani ya mwili wangu. Na nilikuwa namfahamisha so leo nifanyie hapa, leo nifanyie hapa, hebu leo nifanyie sehemu hii, hebu leo nifanyie sehemu hii, leo tusafishe hapa, leo tusafishe pale. So mimi mwenyewe mgonjwa nilikuwa nina subra. Kama nilivyotangulia kuambia, yeye mwenyewe mwenye kunuguza kwa sababu mimi nimechoka. Mimi naomba bwana usichoke, mimi muhimu na kulipa pesa yako na ni muhimu na kupatia nguvu kwa maana kuhitaji. Unajua kuna tatizo wewe ukawa tibu lakini yule mtibiwa amechoka tayari.
Amekata tamaa.
Amekata tamaa. Kwa hivyo alhamdulillah katika miezi 6 nikaanza polepole kama kuinua mguu, kama kuanza kutembea hatua baada hatua, hatua baada hatua, mpaka polepole nikawa niko vizuri.
Na ulipopata tu uzima wa ule wa afadhali afadhali, ndio ukaamua kuja na kituo cha hijama, ama labda kilichukua muda?
Mimi kabla sijapata uzima, maanake nimeanza kutibu wagonjwa wangu, mimi mwenyewe sijakuwa stable.
Naam.
Yaani nilikuwa na hamu, yaani unajua yule mwili wangu nimekwenda kuusoma wote. Kiasi ya kuwa ndo ninavyokufahamisha alhamdulillah, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Niko tofauti na watu wengine kwa sababu gani?
Kwa sababu nasema hii ni funzo ama ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi sichukuli kama ni nuksani ama kama ni kisirani ule ugonjwa. Nimechukulia Mwenyezi Mungu alikuwa anataka kuni redirect me kutoka njia kuja katika community na kusaidia umma kimimi.
Akuonyeshe njia.
Ndiposa tofauti na watu wengine. Kuna kweli daktari wa hijama mashallah tuko wengi, Mwenyezi Mungu ajaze kheri, alhamdulillah. Wako watu wanaofungua mishipa japokuwa si ile style yangu mimi. Lakini tofauti ya wao na mimi ni kwamba mimi naelewa haswa, nikikushika shingo naelewa shingo uko vipi na najua wasikia nini. Nikikushika kwenye bega najua wasikia nini. Maanake sehemu yangu ya nyuma yote ilikuwa imekufa ganzi na chini ndio haifanyi kazi. Kwa hivyo nafanya kutoka na personal experience. Kwa hivyo baada ya miezi 6 nilipoanza kuanza kupata nguvu ya kusimama, tulikifungua kituo tukaanza kutibu watu.
Naam, mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV, moja kwa moja na imani kwamba unakifuatilia vizuri kisa cha Dr. Zubeir Muhammad. Hivi tunavyozungumza hali yake iko shwari, ni mzima na kanyaga na anafanya shughuli zake kama kawaida, lakini azimio lake alipokuwa anauguza sema kwamba anataka kuja kuwa na hospitali ambayo atakuwa anasaidia ndugu zake, na akaweka azma pia kwamba yule atakayekuwa nacho atamsaidia, mwenye atakuwa hana pia akakusudia kwamba lazima tumsaidie tuweze kumuondoa katika hali ile. Na imani kwamba mtazamaji, kisa hichi pia kwako kitakuwa ni funzo katika hali zote ambazo utakuwa unapitia katika sehemu yako ya maisha. Dr. Zubeir ametuonyesha mfano mzuri na kuonyesha kwamba kila mmoja ana sehemu yake ya maisha na Mwenyezi Mungu ndiye aliyempangia. Kuumwa kwako ama kupatwa na matatizo yoyote katika maisha yako haimaanishi kwamba tumefika mwisho. Ni kwamba tunatakana kujipatia matumaini na tuamini kwamba ipo siku ile hali ulionayo itaisha na maisha yatarudi kama kawaida. Sasa kuna mtu labda anauliza, Dr. Zubeir, kitambo awe Dr. Zubeir wa kutibu hijama, ni kitu ambacho alikuwa amekisomea ama ni kitu ambacho alipata fikra wakati akiuguza?
Naam, kama nilivyotangulia kuambia Bwana Ramadhani, katika miaka ya nyuma, katika ile safari zangu nilipofika sehemu za Thailand.
Naam. Mhm. Mhm.
Thailand wanasifika sana kwa masala ya hijama, masala ya Thai massage na masala ya massage kwa ujumla.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna maeneo nafikiri waliofika Thailand wanafahamu, kuna eneo linaitwa Phuket.
Yes.
Kule maduka yanayofanya biashara za hijama na kukanda watu ni kama mfano wa maduka hapa Makadara, maduka ya nguo.
Mhm. Mhm.
Unaweza kupata duka la kwanza mpaka duka la 15 ni masala ya hijama na kufungula mishipa na kukandwa peke yake.
Ndio.
Kwa hivyo nilisoma nikafahamu, ndiposa nikaanza mimi mwenyewe katika watu wangu wa nyumbani na wale nilikuwa nikisafiri na wao wanajua vizuri sana nilikuwa nikiwafanyia, lakini sikuwa na fikra ya kufungua sehemu kama hivi nilivyofungua sasa.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini nilipoanza kutibiwa na kuanza kufanyiwa mimi mwenyewe binafsi na kutoa mchango wangu katika kule kutibiwa, kama nilivyokuambia, nilikuwa natoa mchango wangu mwingi kwa wale ambao walikuwa wakinitibu.
Mhm. Mhm.
Unajua mtu anayekutibu zaidi mchango mkubwa unatoka kwa wewe mwenyewe. Ndio maana hata leo daktari, medical doctor ukienda, hawezi kuambia tu basi wewe nimekuona uko na malaria, uko na virusi vya malaria, uko na damu chini.
Mhm. Mhm.
Lazima akusikize kwanza, utamuelezea mimi nasikia viungo vinaniuma. Kwa siku ngapi? Kwa siku 3 4. Alafu nimeanza kutapika. Alafu kichwa kinawaka, kina hasa zile clinical observations ulizomwambia ndo anaanza kuzijot na ndo anatoa conclusion kwamba huyu huenda akawa na kitu fulani. Kwa hivyo wale walikuwa wakinifanyia mimi walikuwa hawahisi mimi nasikia vipi.
Mhm.
Kuna sehemu ilikuwa zinawaka moto, wao hawajui ule moto, sababu hakuna kipimo kwa cha kwenda kupima moto.
Mhm.
Kuna sehemu zangu zilikuwa ziko na ganzi, wao hawajui mimi nilikuwa niko na ganzi, kwa sababu hakuna kipimo cha kupima ganzi. Kuna sehemu zilikuwa zinanidunga, hakuna kipimo cha kusema hapa kuna dunga hapa kudungi. Ni vitu vya ndani internally. Tena Bwana Ramadhani, wallahi Mungu awape subra kwa wagonjwa wote walio na maradhi ya kupooza, maradhi ya mishipa, maradhi ya kuparalyze, na stroke.
Mhm. Amin.
Kwa sababu kinyume na maradhi mengine, mfano ukiwa na kansa, wajua utafanya kemo kama haijafaulu kuna fulani fulani fulani.
Mhm. Ndio.
Hata gonjwa hatari la ukimwi utapewa ARVs, wajua unaendelea kuimprove.
Mhm.
Lakini ugonjwa wa mishipa ni kitu ambacho huna hakika nacho. Yule anayekutibu hawezi kuambia ati wewe utasimama kwa leo wala kwa kesho. Hana ujuzi wa kuambia hii ganzi nitamaliza kwa siku moja, siku mbili, siku tatu. Ni kitu ambacho ni kama cha kimiujiza kwa ufupi. Kwa hivyo nilipewa kama amana kwangu mimi mwenyewe niihisi, nikatumia na ule ujuzi niliokuwa nao, Na baada ya hapo nimesoma sana, kama nilivyokuambia, nimefunga safari mimi maalum kwenda mpaka Tanzania kwa Dr. Abdul Karim Mambo Saleh. Nimeketi na yeye chini, amenifahamisha kuhusu masuala ya tiba asilia kwa kiurefu, na mpaka kesho ni mwalimu wangu. Na siku hizi kuna a lot of online courses nyingi tu, muhimu ni wewe mwenyewe ujisumbue, ujiregister na ufanye. Kuna Hijama Nation unaweza kujiregister, kuna na nyingi na nyinginezo.
Naam. Sasa nataka nikulete moja kwa moja mpaka Siha Center ambayo ndio sehemu ambayo unafanya kazi zako hususan za kupeana matibabu.
Naam,
Pale hali ikoje? Labda mtu akiwa anasumbuliwa na maradhi kama haya ya hijama, ama kama ulivyotangulia kusema kwamba ni tabia ama desturi ya kwamba kila mwanadamu haifanye japo mara moja kwa mwaka.
ndio.
Yes, mtu akitaka kufanyiwa hijama shughuli nzima ikoje?
Naam, kwanza jambo la kwanza lazima tujue hijama ni kitu gani.
Mhm.
Asili ya hijama ni nini?
Mhm.
Wajua hapo ndo kuna big confusion.
Mhm.
Kama vile ulivyoniambia bado tulikuwa tukichat, tunaambia kuhusu masuala ya hijama naisikia leo.
Mhm. Hijama nimeisikia hivi.
Ushanifahamu na si wewe.
Kweli kabisa. Naam.
Ndipo alhamdulillah miaka miwili ya nyuma nilitoa ofa kwa imams wote wa Mombasa.
Mhm. Mhm.
Free offer ikatoka kwa imams wote waje Siha Center wafanyiwe hijama bure. Kwa nini nimefikiria jambo kama hilo? Kwa sababu leo ni tofauti mtu kukizungumzia kitu na ikiwa yeye mwenyewe hajakitekeleza kile kitu. Leo maimamu wetu hawazungumzii kuhusu hijama. Kwa nini leo sisi hatujui kuhusu hijama?
Mhm.
Hakuna awareness ya hijama sababu wao wenyewe mashehe hawajazungumzia kuhusu hilo. Hawajafanya, hawajatekeleza. Si wote, lakini asilimia kubwa hawajatekeleza kitendo cha hijama. Mimi nilipata maimamu karibu 25 last time. Ndio mwanzo kabisa kuja kutekeleza hijama. Wengine wanasema shehe, sisi twaitangaza kila siku, sisi kila siku lakini hatujui kama ni hivi. Sasa kwa ufupi, asili ya hijama, tukichukulia historia ya hijama, watu wengi wanaona ni tiba labda ya Kichina ama ni ya Kizungu ama ni ya Kiasia ama ni la, hii asili yake kwanza inatekelezwa na mtu wa dini ya aina yoyote.
Mhm. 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 Mhm.
Hilo jambo la kwanza.
Mhm.
Lakini asili na utukufu wa hijama inatokana na kisa cha Isra wal Miraj. Bwana Mtume sallam safari yake kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, akachukuliwa na Buraq kupazwa mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mhm.
Allah Subhanahu wa Ta'ala akaenda akampatia zawadi mbili tunu, akampatia swala, akampatia na zawadi ya hijama. Kuna hadithi nyingi dhaifu na nyingi ziko sahihi zinatekeleza zinazotueleza hilo jambo.
Mhm.
Sasa utakuta Bwana Mtume Muhammad sallam katika tarehe yake, na kuna ayat pia za Qur'an kwamba hakufanya jambo lote kutokamana na hawa ya nafsi yake, ila ilikuwa ni wahi kutoka kwa Allah kupita kwa Jibril akimletea wahi, Bwana Mtume akitekeleza na akiwashauri masahaba zake akitekeleza. Lakini ukitaka kujua utukufu wa hijama, Allah akamnyanyua Rasulullah sallam mpaka kwenda katika arshi yake kwenda kumpatia hii zawadi. Kwa hivyo hii utakuta kiasi gani hii hijama iliyo na thamani, kwamba mbona Allah akamleta mpaka kwake akaenda akampatia zawadi kama hii.
Mhm. Mhm.
Swala tunajua ni mawasiliano baina mja na Mola wake.
Kweli.
Leo unaambiwa ukiwa na matatizo yote, socially, economically, financially, spiritually, wewe ingia ndani ya maombi. Ukiwa ni Muislamu, ukiwa si Muislamu, ingia ndani ya maombi, mlekee Mola wako, muombe.
Mm.
Mungu atakusuluhishia kama alivyonisuluhisha mimi.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo na hijama nayo Allah alijua huyu mwanadamu atakuja kuugua. Na Mtume Muhammad katika imani yetu ya Kiislamu tunajua ni mtume wa mwisho.
Mm.
Baada yeye hakutakuwa tena mtume. Kwa hivyo alijulikana huyu mwanadamu atakuja kuishi na kutakuwa hakuna kiongozi wa kumuongoza. Kwa hivyo yale yote aliyokuja nayo, mafundisho yote ndio mafundisho ametuachia sisi tupate kuyatekeleza. Ushanifahamu? Sasa mfano masala ya hijama kwamba kila unge alipokuwa akishuka, Abu Hurairah anasema kwamba malaika walikuwa wanamkokoteza Bwana Mtume, sema ya Rasulullah, shikamana na hijama, shikamana na hijama, kwamba tekeleza hijama, tekeleza hijama.
Nakufahamu.
Hijama ina nguvu ya kutibu maradhi zaidi ya 80 na yale unaoyajua na yale usiyojua, maradhi yanaonekana na macho mawili na yale maradhi ambayo hayaonekani na macho mawili.
Mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV, moja kwa moja ni wapatie shukran sana wale ambao wanaweza kutufuatilia kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Wa kwanza hapa akiwa ni Chris Clay anasema kwamba kazi safi hapo studioni, shukran sana. Alafu ndugu yetu Shaima Jaiz anasema pole kwa changamoto Bwana Zubeir, na imani kwamba ameweza kuipata pole yake.
Shukran, shukran, shukran.
Shukran sana kwa kutufuatilia. Mtazamaji, naweza sema kwamba Dr. Zubeir naweza sema tunamhitaji, naweza sema kwa siku nzima, kwa sababu naona ana mengi ambayo tungependa kutaka kuyafahamu, hususan Kwenye hii tiba ya hijama. Lakini mimi nataka kumpangia kwamba angalau ndani ya mwezi basi tumpate japo mara mbili, ili tuje tufahamu mengi, kwa sababu nina imani kwamba watu wengi hii tiba ya hijama huenda labda pia wamesikia leo, wengine labda walikuwa hawajui pia hijama ni nini, lakini kupitia kwake tumeweza kupata ufahamu huo, na tuna nafasi kubwa sana kumshirikisha Dr. Zuberi kwa sababu amepitia katika safari hiyo, na mpaka hivi tunavyozungumza ndiyo shughuli anayoifanya, na ametuambia kwamba ametibu takriban wagonjwa 2000 ambao saizi wako nyumbani kwa furaha na amani ya kuamini kwamba Dr. Zuberi aliwavukisha kwenye daraja zito akawapeleka sehemu nyingine kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nataka tumtengee muda katika hii Angaza, basi tumpate angalau mara mbili kwa mwezi ili tuweze kufahamu mengi kuhusu hijama. Mimi Dr. Zuberi nitakwambia twashukuru kwanza kwa kutufahamisha masuala haya ya hijama, lakini bado mimi nitauliza, nikitaka kumpata Dr. Zuberi nitampata wapi? Na nikitaka hii tiba ya hijama naanzia wapi?
Mashallah, swali zuri sana.
Naam.
Kama nilivyotanguliza kuambia, tulikuwa na sehemu za Nyali, tumefunga hii kwa ajili ya masuala ya corona.
Naam, naam.
Sasa hivi kituo chetu ni hapa hapa mjini Mombasa, maeneo ya Makadara Road, kwa mall inaitwa Shigog Mall pale opposite naweza kusema na Central Police Station ama mkabala karibu na Tarbush Hotel maarufu. Na procedure ni very simple, ukitaka kutupata kuna nambari zetu za kiofisi 0702 062 709, 0702 062 709. Hiyo ni namba ya ofisi directly. Na ikiwa una masuala yote, mimi 24/7 my phone is open to everybody. Sisemi kwamba nafunga kuna time fulani, kuna time, labda upige tu, labda niwe niko na procedure nafanya, ama labda ni time za usiku nimelala. Namba yangu ni 0721 201617, 0721 201617. Katika mitandao ya kijamii tuko katika Facebook at Siha Center, Instagram at Siha Center, YouTube at Siha Center, TikTok at Siha Center. Utatupata wakati wote na utapata ushuhuda mwingi wa watu tunaowatibu. Alhamdulillah, tunatibu medical doctors wengi. Kama nikienda sehemu za Malindi ni huwa napatikana sana Star Hospital pale. Madaktari wote wanakuja kutoka Malindi Hospital na kutoka pale kwa wenyewe. Alhamdulillah, hapa hapa kuna madaktari wengi kutoka Aga Khan pia wanakuja. Alhamdulillah, yani tuna interact na kila aina ya mtu. Kitu cha muhimu, hijama, masharti mawili kabla kuja unataka uwe nayo. Jambo la kwanza, masaa 3 mpaka 2 uwe umeshakula tayari. Yaani inapendekezwa ikiwa uko fasting for 2 to 3 hours at least. Jambo la pili la muhimu, uwe umeshaoga tayari. Yaani kabla kuja kwangu masaa 2 3 uwe umeshaoga. Kwa nini? Kuoga tunataka tupate ile vugu vugu vuke vuke joto la mwili. Ndio ule uchafu tunaotoa unatoka halisia. Na vile vile uwe ushakula, ngaa tumbo liko tupu, digestion zimetulizana, yani inasikiza kile ule wembe peke yake. Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema shifa inapatikana katika mambo matatu, yani afya ama shifa kizuri ndio
Mm.
yani kupata unafuu katika maradhi inapatikana kwa njia tatu.
Itakuwa
Moja alisema katika kunywa asali. Haya ni maneno ya Mtume. Mtume ni kiongozi katika umma wa Uislamu. Katika kunywa asali inapatikana shifa. Katika ule wembe wa yule mwenye kufanya hijama inapatikana shifa ndani yake. Na vile vile katika kupashwa moto, ile kuchomwa. Hiyo mimi pia nilipokuwa mgonjwa, sababu miguu yangu ilifika wakati ikapinda, ikaa kama mwenye ugonjwa wa polio. Si miguu yako hivi, basi miguu iligeuka akawa hivi. Imagine muscles zishaisha na miguu imekwenda Hakuna tena.
Subhanallah.
Sasa kaja mzee mmoja akaniambia acha nikuchome pia upate mishipa kushtua. Almuhimu vitu vitatu hivyo. Kwa hivyo hijama unataka na uwe ushakula masaa 2 3 na ushaoga. Na baada ya hijama pia tutazungumza katika mada ya hijama, ni mengi pia.
Naam, mi labda nikikupatia tu nafasi ya mwisho, kuna yule mgonjwa ambaye yuko kitandani ama labda yuko na mamake, yuko na babake, yuko kitandani na labda amepitia katika safari ambayo umepitia, una kipi cha kumwambia pale nyumbani?
Mashallah, swali zuri sana.
Naam.
Jambo la kwanza, maradhi, ugonjwa, hii ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo lazima tuikubali sote. Na mtihani wowote, wacha maradhi, mtihani wowote, mtihani wa maradhi, mtihani wa kufiliwa, Mtihani wa hasara, mtihani wote unapokujia wewe ulipatikana ule mtihani, uwe na imani kwamba huu mtihani kwanza uko kwangu mimi ni temporary, hauko permanent. Lazima uhisi kwamba umekuja na utaondoka tu. Kwa hivyo ukiwa katika hali kama hiyo na ni mgonjwa, utakuwa na imani kwamba mimi nitakuja kupoa tu. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu hupenda kukupatia wewe sifa ambazo ulikuwa hauna, sifa za subra, sifa za kufanya uchaji Mungu zaidi, sifa za kuwa mnyenyekevu, sifa za kutoa kiburi. Maanake unapokuwa na ni mgonjwa, utakwenda kujua kweli mwanadamu hana thamani yoyote wala hana majivuno yoyote. Kama nilivyotangulia kuambia, aliyeniona mimi kabla ugonjwa alipoambiwa Zuberi ni mgonjwa kwa sema ni mrongo, Zuberi si mgonjwa. Zuberi kwa naye juzi si huyo. Na aliyeniona mimi nilipokuwa mgonjwa akiambiwa Zuberi amepona, sema yule bwana hawezi kupona bwana. Yule bwana kwa aende bwana. Sawa, anasema kwamba kuwa na imani, usikate tamaa. Kitu cha muhimu moja kwa moja, kwanza hili ndio la muhimu kabisa. Angalia mawasiliano yako baina wewe na Mola wako, wapi umekosea. Sawa, ulete istighfar, yani ulete toba kwa Mola wako kwanza. Hilo ndio jambo la muhimu kabla kitu chochote, kwa sababu mimi na imani dawa zifanye, daktari afanye chochote akifanye, fanye Mwenyezi Mungu. Mungu akitaka usema kun fayakun, kuwa inakuwa na unapoa hapo unamalizika. Kwa hivyo kwanza rejea kwa Mola wako. Jambo la pili, kuwa na subra. Subra kwa sababu watakaokuja kwako ni wengi, maneno ni mengi. Chagua lile la mwelekeo. Na ujue kila siku asikia subra ni chungu kama subili, lakini ni tamu kama asali. Kwa hivyo uwe na matumaini na tafuta tiba ambapo inaambatana na ugonjwa wako. Mimi kila anayekuja, si kwamba ati nazungumza kujisifu. Jana kaja mmoja pale, kaniambia wewe ulikuwa uko wapi siku zote hizi? Na si yeye peke yake, watu wengi wagonjwa wengi wanasema wewe ulikuwa uko wapi siku zote Sheikh? Sheikh, yani mtu anapata maana yake alhamdulillah, mashaallah, ni instant result, si mambo ya kubahatisha. Si mambo ya kubahatisha. Hata wewe umepoza, maana mimi speciality yangu ni wale watu wameparalyze kabisa. Kwa hivyo alhamdulillah, uwe na subra na utafute tiba na Mwenyezi Mungu inshallah atakupatia shifa inshallah.
Na mtazamaji wa Al-Shifaa Online TV, na imani kwamba umekuwa mwenye kukifuatilia kipindi hichi cha Angaza. Jina langu litasalia kuwa Ramadhan Abdalla. Wengi tunafahamu kwamba siku zote kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Mimi napenda kupatia shukrani sana wewe ambao umeweza kutufuatilia kutoka mwanzo hadi mwisho. Kama nilivyokujuza mwanzo, kipindi hichi nahodha huwa ni Mishi Harun, lakini leo hatuko naye kwa sababu ya sababu zisizoepukika. Nimeivaa kofia yake ili kuhakikisha kwamba unafahamu mengi ambayo ulikuwa huyafahamu. Mimi nakutakia siku njema pale nyumbani na nikwambie kwamba endelea kufuatilia vipindi vya Al-Shifaa Online TV kwa sababu vinakuelimisha, vinakupatia nafasi ya kufahamu mengi ambayo ulikuwa hauyajui. Na siku zote nitabaki kuamini kwamba Al-Shifaa Online TV ni sehemu pekee yake ambayo inakuwezesha kuyafahamu mengi. Masalam.